We. Vipi bwana? Hebu come close to me now. Hurry up. We mjusi mweupe.
Ya huwa.
Vipi yani unapita wangu wangu winja winja. Unapita kama vile unawahi kwenda kuzima moto bila kumsalimia bei mwenyekiti wa magenge haya. Kulikoni choni?
Sio kama sijakusalimia tajiri, ila nimetoka kazini. Kwa hiyo heka heka za kazini macho yangu yote yameconfuse. Yaani hapa nilikuwa napita lakini sijakuona.
Kazini kwako kuna kazi.
Yaani kweli kweli nakwambia hakukaliki balaa mtindo mmoja.
Angalia, utakufa kwa mikazi ya watu, afya ikunyorodoke, ukonde tukupoteze kijana, kama wewe mpenda ubwabwa kwenye mashughuli.
Sio vitu vyangu sasa hivi, nishaacha zamani sana.
Basi sawa, msalimie bei kiongozi wa magenge yako Arabu. Sasa mbona umepigwa butwa umeganda?
Heshima yako kiongozi wangu, tajiri, bwana wa magenge.
Kwa heshima. Safi, umekuwa kijana wangu. Haya, unaweza kuendelea na safari yako. Winja winja.
Samahani kidogo tajiri. Sasa nilikuwa nina kaombi kamoja hivi. Nilikuwa nakwambiaje? Unaonaje ukapunguza kaadhabu kidogo kwa tajiri kule ili mambo yawe sawa? Maana sasa hivi mambo shabagala bagala. Yaani yule kuumwa kwake mimi ndo nateseka na ndo maana naini pake sasa hivi hazionekani. Kwa hiyo punguza kidogo adhabu.
Bosi, wewe naye una bosi.
Si yule
Yaani mimi kicheko nimpunguzie adhabu.
Huyo huyo Mr. Midundo. Baba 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 baba.
Kelele. Kicheko ameyakanyaga, Kicheko ameyatimba, Kicheko ameyatindinganya, Kicheko ameyabagaza. Kicheko alikuwa cha wangu, afu mwisho wa siku anatazesheni kwenye familia yangu. Nimempiga chini, nimemkataa, nimemtia bubu, hataongea mpaka mimi niamue. Na ukiendelea kuteka mdomo nitakushow love, nitakushow something. Au unataka kile kidude nikitoe kwake nikamishie kwako?
Mimi na vitu vile wapi na wapi? Mimi vile havinihusu kabisa. Yeye kule ndo vinamfaa baba. Ikizidi ongezea tena.
Umetumwa?
Sijatumwa. Kielele tu.
Acha sarau, acha zesheni. Tumeelewana?
Nakoma kabisa. Sirudii. Kazi iendelee.
Sio kazi iendelee tu. Hapa ni kazi na utu, tunasonga mbele.
Mitano tena.
Wenzako wananipa 10, wananipa 5.
10 tena.
Mimi huyo. Na siku hizi mjusi mweupe wananiita bei, na wewe niite NarabukuBey.
NarabukuBey baba.
Mimi huyo.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushirike na kurogana genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushirike na kurogana genge letu, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyegenge. Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushirike na kurogana genge letu, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyegenge.
Mama mjengo huyo. Vipi mke wangu? Mimi naingia ndani, wewe unatoka nje. Shida nini mke wangu? Ha?
Unauliza shida?
Shida ipo.
Ningekuwa naijua shida mama, ningekuuliza.
Kuna mwanamke wako kaja hapa. Kanichapa, kanina, kanitishia hadi amani.
Nani huyo?
Kisonoko.
Da. Oh, huyu Kisonoko zisheni. Unajua mke wangu, huyu Kisonoko hata magengeni kwangu na mimi kafika.
Ah. Kumbe mpaka uko gengeni kakufuata, si ndio hivyo? Sasa mbona hujaniambia upo kuja hapa nyumbani?
Sasa ningekwambia vipi mke wangu wakati nimefika ndani hujanipokea kwa matashtiti na mahaba, umetoka nje, ningesema saa ngapi mke wangu? Eh? Lakini nilipanga nikwambie kwamba Kisonoko kaja kaita fujo na nilitaka nikupe habari zake. Kisonoko ni nani mke wangu?
Sasa nisikilize. Yule mwanamke ni mwanamke wako na unatembea naye kwa sababu kakutaja A to Z. Yaani kakutaja sijui wewe umezaliwa wapi, sijui kwenye kisiki, sijui kufanyaje. Yaani kakutaja mwanzo mpaka mwisho.
Mwendo azimu yule anijui A to Z, anijui chochote yule kenge. Anajua nini yule? Ananijua vipi? Ha? Kenge yule, yani mimi kumpa vimadaka kidogo tu kwa magenge anasema ananijua. Hebu asikutie jakala moyo mke wangu, akakupa jakala moyo mpaka ukawa unamfikiria yeye. Kenge tu yule pale. Mke wangu yule pale, nakupa habari zake. Ni miongoni mwa wanawake ambao nilikwambia huwa wananitaka, wananipenda, toto la Mama Zula na hawasemi, ndio yule pale anateseka.
Kumbe
Ndio tabia yake kutaka mabwana ambao hawamtaki yule pale. Kisonoko ndo tabia zake mke wangu. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu nikupe habari zake, sema nilichelewa kukupatia. I'm so sorry my baby. I'm so sorry my wife to be. I'm so sorry sultana wangu.
Sasa yani atanikuta. Yani nitakula naye sahani moja. Bampa tu bampa.
Umenielewa mama? Vipi chakula mama tayari?
Hapo kuna chakula. Chakula kimeiva. Nilikuwa nataka nifagie hapa, nitandike mkeka, nikufuate. Sio ndio bibi tena kimekuja kimeanza kujishaulisha hapa, kimeanza kuongea, basi nikakata na mudi, yani nikakasirika ndo nikawa hata sijakufuata. Ila chakula tayari.
Basi mke wangu, twende kwanza nikaanze na mpishi, afu tutakula baadaye.
Sawa? Na atufungi mlango.
Mnaona wanangu? Mke wangu mimi. Twende mama.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee. Ushirikina umetawala, haiwezi masihara.
Hivi wewe Jasmine Mikope, unanichukuliaje mimi? Yaani mimi nimelipa guest pale, alafu unataka nilale peke yangu. Hii imekaaje? Wewe una akili kweli wewe? Kwa nini unanifanyia hivi mwanangu?
Nimekufanyia kusudi, ndio maana sijakuja. Na hata hivyo nikija utanipa nini? Maana huna lolote wewe, bure tu.
Usizungumze maneno hayo. Hilo limeisha. Mimi tena na wewe ni kama nani na nguo ya ndani. Hilo limeisha. Haya, niambie mambo mengine vipi lakini?
Ndo kazi yako hiyo, kazi kujichekesha chekesha tu. Haya, niambie ulichonitia, maana nataka niwe kwenye biashara zangu. Unaga vya maana wewe.
Unauliza cha maana? Cha maana ninacho. Tena cha kutosha tu. Wewe umesema sasa hivi unawahi kwenye biashara zako mwenyewe, unajilimbwasa unaenda kazini. Na kwa bahati mbaya ulivyojitia hamnazo ukafungua biashara yako pasipo hata kwenda kwa mganga. Haya, hii imekaaje udugu wangu?
Yaani ungejua rafiki yangu pale nilivyoenda magengeni yule mzee kagoma nisipeleke mganga, nisifungue na kigoma, nisifungue na tarumbeta. Hivyo nimefungua biashara kimya kimya kama mkojo wa asubuhi.
Wewe.
Yaani nimepoza kama nimepigwa stroke.
Sasa hapo umefika ndugu yangu. Nataka nikusurprise. Nina mganga wangu chuma. Tena chuma kweli. Ila nataka nikupeleke kwa sharti moja, kama utakuwa tayari. Sihitaji mbambamba. Ushanikwepa kwepa sana Jasmine Mikope. Ila katika hili lazima uingie kwenye 18. Na chuma hicho. Ukiwa tayari niambie.
We kibonge mayele, umesemaje?
Na mtaalamu.
Mtaalamu huyo kutoka wapi? Maana mimi najua wataalamu wa mjini hapa matapeli wezi, afu hawana lolote.
We kakwambia nani? Kuna hicho chuma hicho kinaitwa Mwinyi Mkuu. Huyo kwanza kabla hujafanya shughuli lazima akukoshe kwanza, akutoe minuksi yote ulionayo, alafu ndo anaanza kukufanyia tiba. Wewe uko wapi wewe?
Rafiki yangu, yani Mwinyi Mkuu nasikia habari zake. Yaani nazisikia sikia. Haya, wewe unamtolea wapi wewe utanipeleka?
Naye sasa yuko hapa na ni mwanangu sana. Lakini siwezi nikakupeleka mama mpaka pale tutakapokubaliana mimi na wewe. Aidha nikikupeleka, nikirudi unanipa mazingira yangu yale. Nipige moja moja.
Unanijuaga sina baya, sina mbambamba. Ila unipeleke kwa mganga, tukirudi ndo hizo habari zako ziendelee. Sio tumeelewana?
Hilo limeisha. Yaani hata ukitaka leo tunalifanya. Ukiwa na muda tu niambie, limeisha hilo. Ana nisikiliza, ni mwanangu sana na anipingi. We vipi bwana? Ukiwa tayari niambie, tuingie.
Sawa.
Ah, limeisha utoto.
Ah.
Baridi limeisha hilo mama la mama mpenzi baby. Kwa ukubwa.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali.
Vishavu vimeanza kunona, kitambi ndo hichi sasa ona. Bei mtazame na nenepa na nenepa. NarabukuBey.
Mimi huyo kuuba babake we mkanejau. Ah, unanenepa kwa kipi wewe? Mishavu iko wapi? Kitambe kiko wapi wewe? Mbona kama vile unaleta uchawa, unaimba masongi ya Mbosso. Haya, choni kulikoni?
Kujisahau.
Unajisahau eh? Endelea kujisahau na sisi tutakusaulisha. Haya, kipi ambacho kimekuleta na masongi?
Mwenyekiti wa magenge, kwanza niseme asante sana kwa ulichokifanya, kwa sababu kiongozi wetu amenipatia pesa zetu zote.
Gogo la Choo amewalipa pesa zenu zote bila kupungua hata senti moja?
Ndio. Hii yote ni kwa sababu yako.
Kama kawalipa pesa zote safi, maana nilimtangazia vita. Nilimwambia sipolipa namtia kwenye kono langu la nyani, nikishamfinya angejuta. Na kama kalipa basi shega, na umpe taarifa kwamba nimeruhusu na yeye kuendelea na kazi ya ulinzi kwenye magenge haya. Kuna kingine baba?
Ni 10 tena bei.
Nimepokea.
Yeah. Lakini bei, unajua kuna sister nilikutana naye. Akaniuliza kuhusiana na masuala watu kupotea hapa magengeni.
Ni nani huyo ananipeleleza mimi? Anayepeleleza magenge haya na kutaka kujua vitu ambavyo vinaendelea hapa bila kupitia kwangu mimi?
Jina sikumuuliza, lakini ana vipindi puani viwili.
Na wewe ulimwambia nini baada ya kukuuliza?
Mimi nimwambia amfuate tu Gogo la Choo. Maana ndo mkongwe sana hapa maeneo haya. Ningemwambia nini tena?
Basi sawa. Wewe jitahidi. Ukikutana naye ukimwona mpige picha alafu niletee.
Simu kubwa sina, tatizo smartphone.
Tumia hata kiswaswadu, kama simu kubwa huna, tumia kiswaswadu, we piga picha leta, alafu nitakuonyesha ni jinsi gani ninavyoisafisha hiyo picha na kumjua. Tumeelewana kijana?
Bei. Namba shombo shombo kidogo.
Unapenda eh? Mambo ya shombo shombo unapenda mkanejao eh? Sikiliza wewe. Pesa yako umelipwa? Kama umeshalipwa sasa, no money no service. Huruma sio malezi, msaada sio haki yako. Nunua. Ah. Unapenda eh? Anapenda mambo ya stop, mambo ya kitonga mkanejao. Muone kwanza na limwani laki hiyo limemtoboka toboka kama mchomelea magegi. No money no service mkanejao.
Genge ho, genge, genge ho, genge, genge ho.
Mwinyi Mkuu, huyu ndio yule mtu ambaye nimekuelekeza, ana uwezo wa kulikamilisha hili jambo letu, na nimemchagua yeye kwa sababu anajua na anaweza akaficha siri katika hili jambo.
Unavyohisi wewe Anaweza akafata masharti ambayo nitakampatia.
Yaani huyu hana shida. Kwanza ni msiri na anajua nini ambacho anakifanya. Anajielewa kiufupi.
Basi sawa. Mimi nadhani hakuna kitakachoweza kuharibika kama umenihakikishia ni msiri na kama ataweza kuvumilia hiki ambacho tunachotaka kwenda kukifanya.
Hilo limeisha kiongozi, namuamini.
Basi sawa, wewe nenda, niachie mimi mwenyewe niweze kulimaliza hili.
Hakuna shida kiongozi. Nikutakie kazi njema.
Genge ho, genge. Genge ho, genge. Genge ho, genge. Genge ho, genge. Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care.